Yes, ni wakati mwingine mzuri kabisa ambao tunakutana hapa mwanafamilia wa Mwaki Sports kuangazia zile habari mbalimbali ambazo zimejiri na sisi tunakuletea ili upate kufahamu nini kimejitokeza katika uwanda mzima wa kimichezo. Cha muhimu ni wewe tu kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa haupitwi na zile updates zote za kimichezo ambazo zinawekwa hapa kila siku. Hii tunaweza tukaita ni good news baada ya taarifa kutoka kwa rais wa klabu ya soka ya Yanga ambayo nafikiri itakwenda kutoa taswira mpya kabisa kwa mwenendo wa timu za Tanzania, lakini pia kwa mwenendo wa klabu hii ya soka ya Yanga kufuatia kauli ya rais huyo kwa kusema kwamba Young Africans kwa sasa ina thamani ya bilioni 100, na hii imekuwa ni breaking news kabisa na ni kiasi ambacho kimezidi hata kiasi cha klabu kubwa barani Afrika ya Al Ahly, na hii tumeona ni habari ambayo tunaweza tukaijadili hapa kwa pamoja ili tuangalie na kuichambua kwa kina kabisa. Ni kweli klabu ya soka ya Young Africans inafikia thamani hiyo? Sasa tulijaribu kuangalia mapato na matumizi ya klabu husika kwa msimu ulioisha, ambapo leo hii pia ilisomwa mbele ya viongozi wa matawi wa klabu hiyo, lakini pia tuliona matumizi makubwa na makusanyo yamekuwa ni makubwa sana, ni zaidi ya bilioni 6 zimepatikana katika viingilio au ni katika zawadi za makombe mbalimbali, lakini pia tuliona bilioni 2 zimepatikana katika viingilio, bilioni 2 au 3 kama sikosei, lakini pia vyanzo vingine vikiwa vimeingiza mapato makubwa sana, ikiwa ni pamoja na uuzaji wa jezi, lakini pia fedha kutoka kwa wadhamini pamoja na mambo ya digital. So Young Africans inazidi kupanda thamani siku baada ya siku na inazidi kuonesha njia bora kwa klabu zingine kuyafikia mafanikio ya klabu hiyo. Sasa tumeona hata kwa upande wa wachezaji kwa sasa Young Africans imekuwa ni timu ambayo ina uwezo wa kucheza ama kufanya ubishi na klabu kongwe na kubwa barani Afrika kwa kuweza kuwasajili wachezaji ambao wanawindwa na klabu hizo, lakini pia hata kuwabakiza wale ambao wamekuwa na historia nzuri, lakini pia wamekuwa na kiwango bora sana. Tumeona juzi kati mtu kama Clement Mzize alitakiwa na klabu mbalimbali ambazo zilileta ofa, lakini pia leo hii rais wa klabu hiyo aliweza kueleza kwamba kuna ofa ya zaidi ya dola milioni 2 ilikuja na wameikataa. Hii yote ni kwa sababu tayari Young Africans imefikia katika thamani kubwa sana, na hivyo ni kitu chepesi sana kutoa kiasi cha pesa kikubwa ili kuwalipa wachezaji waliokuwa bora zaidi kwa ajili ya kuwabakiza. Una maoni gani kuhusiana na thamani ya Yanga kupanda? Tuandikie maoni yako kwenye comment section, usisahau.